Sana yenye utukufu. Naomba umsaidie mama aweze kuketi katika jina la Yesu. Na ni ibada ambayo Bwana ametuandalia. Hakika tutafurahi, hakika tutamshukuru, hakika tutamwabudu mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna siku chache umewahi kusikiza ibada kwa makini, naomba leo unisikize kwa makini. Kama kuna siku chache umewahi kusikiza ibada kwa makini, leo nakuomba unisikilize kwa makini, kwa sababu somo nitakalofundisha leo ni somo ambalo ndio msingi wa Ukristo. Bila hilo hamna Ukristo. Bila hilo hakuna namna tunataja jina la Yesu kwa ushindi. Lakini kupitia somo hilo tunapata baraka mpya na neema mpya. Bwana Yesu asifiwe. Leo napenda tuongee pamoja, na sio kuongea tu. Napenda utoke katika nafasi ya pale ulipo na kuanza kufikia kiwango ambacho nitakiongea leo. Somo linaitwa Siri za Kunena kwa Lugha. Siri za kunena kwa lugha. Natamani ulielewe kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali. Watu wengi wamekuja hivi, kunena kwa lugha ndio nini? Kuna watu wamekuwa na maswali, hivi anaongea lugha gani? Anaongea Kifaransa, anaongea Kichaga, anaongea Kihehe au anaongea Kigogo? Lugha hakuna mtu anayejua. Nitakujibu maswali hayo. Je, ni lazima Mkristo anene kwa lugha? Nitakujibu. Je, usiponena kwa lugha una hasara gani? Nitakujibu. Na napenda ujue kwamba Bwana Yesu aliahidi jambo hili mapema kabla hajaondoka katika uso wa dunia. Kunena kwa lugha maana yake ni nini? Kunena kwa lugha ni hali ambapo mtu anaviliwa na Roho Mtakatifu na kuweza kuongea mambo ambayo ni siri za Mungu. Nisikilize kwa makini. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Kwa unapoamua tu kumpokea Yesu, tayari unapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Unapewaje uwezo? Yaani ukija hapa mbele ukakiri kwamba Yesu ni Bwana, ukampokea moyoni mwako, unapewa uwezo wa kufanyika nani? Mwana wa Mungu. Inakuwaje? Kwa sababu unapompokea Yesu, Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Lakini naomba unielewe vizuri sasa, ili unielewe. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Sikiza kwa makini sana maneno haya. Nataka nikupeleke kwenye kunena kwa lugha. Na nataka kila mtu leo aliyekuja ameokoka anene kwa lugha. Mchungaji, unaongea nini? Sasa kaa tayari. Kama una imani achana nayo. Lakini kama uko tayari kupokea leo, unene kwa lugha. Na nakwambia utanena kwa lugha katika jina la Yesu. Haleluya. Baada ya kuwa umeelewa, sio unene tu kwa sababu umeambiwa. Nataka uelewe. Kwa hiyo Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 13 anaeleza kuhusu swala zima la kuhudumia makanisa. Lakini mstari ambao unafuata baada ya pale inasema wazi kwamba hakuna mtu duniani hapa, hakuna mtu anaweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Hakuna namna ambapo mtu anaweza kusema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisimama hapo nikakuuliza Yesu ni nani, ukasema ni mwana wa Mungu, sio kwa akili zako. Huyo ndio Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa maana anayemwamini Yesu yoyote anapokea nguvu ya kufanyika mwana au mtoto wa Mungu pale pale. Sasa twende taratibu. Bwana Yesu muda mfupi kabla ya kuondoka, katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 14, akasema mimi naondoka, sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi, ndiye Roho Mtakatifu. Huyo atakaa pamoja nanyi, atakula pamoja nanyi na atawakumbusha yote niliweza kuwafundisha. Lakini hilo limesisitizwa pia zaidi wakati Bwana Yesu anataka kuondoka, alipokuwa kabla hajafanya sala ya mwisho ambayo alifanya kitabu cha Yohana sura ya 17, Yohana 16 12 mpaka 15 tena. Yohana hiyo Mtakatifu 16 12 mpaka 15. Anasema atakapokuja yule Roho wa kweli atawakumbusha, atawaongoza na kuwasaidia katika yote. Nisikize kwa makini. Baada ya pale Bwana Yesu aliteswa msalabani. Siku ya tatu akafufuka katika wafu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Sikiza kwa makini. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu atakapoajilia ndani yenu Roho Mtakatifu. Mpendwa katika Bwana, bila huyu mtu anaitwa Roho Mtakatifu, Ukristo ni madudu. Tutakuwa wote kama Petro. Petro alisema Yesu nitakulinda, lakini siku ile Yesu anasulubiwa, Petro alitimuka mbio. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo. Kama una Roho Mtakatifu ndani yako, majaribu yanapokuja yanakufyeka. Anasema mtapokea nguvu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Uko wapi mtu ambaye unanisaidia kwenye skrini? What's going on? Katika jina la Yesu, pona. Anasema siku ambayo Roho Mtakatifu atashuka ndani yenu, mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi yote, Samaria, hata mwisho wa dunia. Kwa ina maana nguvu ya kupokea kwa Mkristo ni wakati unapoamua kumpokea Roho Mtakatifu. Sasa nisikilize hapa napoenda hatua ya pili. Je, watu walimpokeaje Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza? Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4. Tuanzie mstari wa kwanza. Naomba twende pamoja ili uweze kunielewa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza. Twende pamoja taratibu. Ilitokeaje? Ili kuonyesha kwamba watu wamempokea Roho Mtakatifu. Anasema hata ilipotimu siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja. Endelea, endelea tafadhali. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba waliokuwa wameketi. Kukawatokezea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ulikalia kila mmoja. Endelea. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Tunapokuwa tuna display kwenye screen, naomba tuone screen. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kunena. Wakaanza kusema kwa nini? Wakaanza kusema kwa lugha gani? Walikuwa wanasema rabu shakarianda baseko mariango uraza. Egere masia kasekere masokarianda bashi kuraza. Kuna mtu ananielewa? Eh? Kwa sababu nanena katika lugha. Wangapi wanataka kusema lugha mpya? Nani anataka kupokea kipawa hichi? Nani yuko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Labda tuangalie kitabu cha Marko 15:16. Twende taratibu. Nataka ni moyo wako uweze kuelewa ili upokee. Alafu utanielewa. Marko 15:16 mstari wa 15 anasemaje? Sikiza kwa makini. Marko 16 mstari wa 15. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Twende. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Umeamini tayari. Twende. Na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa kama usemi kwa lugha mpya hujamwamini Yesu. Kwa sababu kutoa pepo unaweza, lakini usemi kwa lugha mpya. Kwa ina maana kitu hiki ni lazima kwa kila Mkristo. Mtu alikwambia kwamba kunena kwa lugha ni kwa ajili ya watu fulani, amekudanganya. Nimeanza nawe mbali. Yesu aliahidi aje Roho Mtakatifu. Alafu anakuja anasema kwamba mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu. Lakini pia anawaambia wanafunzi wake, mtu ambaye atakuwa ameniamini mimi, ishara mojawapo atakayokuwa nayo ni kunena kwa lugha. Sasa tunanena kwa lugha, mchungaji, tunaanzaje? Unatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Rabo sakarienda rabo shegomase karienda. Unaanzaje? Twende taratibu. Naomba ujifunze kuwa mwanafunzi. Amua kuwa mwanafunzi afuta uelewe, kwa sababu ndipo utakapoanza. Imani huja kwa kusikia.
Na kusikia uja kwa neno la Kristo. Kwa nini tunatakiwa kunena kwa lugha? Sababu ya kwanza, inakufanya utembee katika viwango vingine vya kiroho. Ngoja nikwambie, naweza kuja kanisani hapa, kuna wakati wachawi wanaingia huko ndani, wewe huwezi kuona. Mimi kuna mtu akiingia tu pale najua tayari kuna nguvu imeingia. Siwezi kusema jamani kanisa tuanze kuomba, hapana. Mimi naingia tu baba shika raba seko rianda raba. Naweza kuwa naimba hivyo hey masako rena subakana sukati sala reka madita. Unaona mimi nacheza niko naona nacheza na wewe lakini niko ndani tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu natumia nguvu. Yule mtu akiingia anaishiwa nguvu. Kuna wengine waliingia nikashangaa ametoka. Nikatamani kumfuata nikampiga vizuri kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikashuka. Sasa sina Roho Mtakatifu, nilikuwa nafanyaje? Ningeshangaa mchungaji amekaa hapo mbele, naanza kukamuliwa. Kwa sababu kwenye imani humu sidhani kwamba watoto wanakuja salama. Kuna watu wanakuja wamejipanga, leo naenda kumuonyesha mchungaji nina nguvu. Bila kunena kwa lugha hakuna kinachotokea. Nitakwambia taratibu, twende pamoja. Lakini kuna wakati naingia kwenye mkutano mkubwa, natakiwa nikaongea kitu ambacho sikijui vizuri. Kabla sijaingia, rega basuka dereba sheko rianda raba, niko chooni naongea kwa lugha na nena rega ba. Nikiingia kwenye mkutano, utukufu wa Mungu unaonekana. Unakuja kwenye ibada asubuhi, ibada iko kavu, watu wanaimba tu wanajimbia, unakuta kuna upepo wa shetani umekamata. Sakaria ndereba shiko robo zaka, haipiti dakika 5 hali ya hewa imebadilika. Kuna wakati nilikwambia nilivamiwa na majambazi, sina cha kufanya. Wameshaingia nyumbani, wamevunja mlango, hata kama una silaha unaichukua wapi? Shikarabuza koria basi reko baka, maana huwezi kuomba, lakini unapoanza kunena kwa lugha kuna nguvu inatokea. Labda uweze kunielewa. Ngoja tuangalie kitabu cha Yohana, Yesu anachokisema ili unielewe vizuri. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38, tusome pamoja. Yohana 7:38. Sikiza kwa makini kinachotokea ili unielewe. Nataka uelewe kidogo, tunaenda kwenye viwango vidogo vya juu, sio mambo ya kawaida ya kiroho. Ni mambo ambayo huwezi kuelewa katika hali ya kawaida. Na ukiwa mtu wa mwilini, potea mbali. Kwa sababu mambo ya kiroho sio ya mwili. Mungu hakuna aliyemuona. Lakini Mungu tunamuona katika roho. Kwa kama mtu wa mwili umekaa umekuja hapa kanisani na mtu wa mwili wa kawaida, huwezi kunielewa. Natamani leo basi uamue kubadilika. Nielewe. Kaulize waimbaji wakubwa duniani. Ukiona mwimbaji anaweza kuhiti vizuri, lazima unene kwa lugha. Huwezi kuwa mwimbaji ukaimba tu sauti nzuri, nani kudanganya? Hii dunia inaongozwa na nguvu. Eti unakuja kuanzisha kanisa zuri, uneni kwa lugha. Naomba nikwambie, watakufyeka wachawi usiku mchana, watu watakuwa kushoto kulia, kila siku umelazwa hospitali na hawakuelewi. Kuna nguvu katika maamuzi ya kunena kwa lugha. Anasema, sikiliza, aniaminie mimi kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji riga zengorienda rabo jakariende rebase, mito ya maji yaliyo itatoka ndani yake raga ziga raba. Kuna raha, kuna utamu fulani unaopata katika kunena kwa lugha, natamani upate. Kuna vita huwezi kuvipiga hivi hivi. Ngoja nikwambie, tumeenda jana kwenye kuomba kule. Wale ambao leo Bwana Yesu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine baada ya dakika 5 flat ameongea maneno yote, Baba nakuamini, wameanza spidi, kela Baba nakuamini, najua unaweza, wewe ni Mungu. Hey, akaishiwa maneno. Nikamwambia chukua tenzi. Hakuna cha kufanya. Kwa sababu unaweza kuwa tunaomba masaa mangapi? Masaa 6. Sasa masaa 6 unaomba nini? Nikaona watu wanajipanga lugha, unajua Mungu, lele. Baada ya saa 1. Hamna kitu. Naomba nikwambie hakuna nguvu ya kuomba bila Roho Mtakatifu. Kama huwezi kunena kwa lugha utaishia tu katikati. Utafika tu maneno yamekauka yote. Utachukua Zaburi utaanza kuimba. Utachukua Biblia utaanza kusoma, lakini unaenda kuomba. Lakini kwa sababu huwezi kutamka ile lugha, lakini nilipokaa, naomba nikwambie muda ulikuwa mdogo. Nimaliza kuomba. Nikaingia shaka roho zikaraba zekerema. Rika wako ya mtelebasi yoko. Sina kuna nguvu inaingia, kuna maji ya uzima yanatoka ndani yangu. Sikuishia hapo. Wale ambao tunakaa nyumbani wanajua. Saa 5 ikafika, saa 4 usiku. Roho Mtakatifu aliingia kanisani. Nikaja mahali hapa. Saa nyingine nikahesabu saa pale. Riga bagarendo roho sa. Rakoma riantereba shiko robo sa. Rika mako telebasi yoko roba jia nereba.
Kama Yesu kali ya ntereba. Saa nzima naama niko mbingu nyingine, ninaona moto tu, ninaona vitu katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wakaja usiku, nikaona pale kwenye kona mtu anatokea papo, halafu wanaulizana kuna nini? Ni hapa, ni hapa. Eti wanaulizana kuna moto wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mmekosea njia. Rika basoka ya darabo. Au wakatimuka, wakarudi tena. Wanaulizana ni hapa. Unasikia? Unajua ukishakuwa katika ulimwengu wa roho, umeenda sana umezama, unasikia watu wanaongea. Hapa ni hapa, ni hapa, ni hapa. Hapa wapi? Nimekosea njia. Rako basekoya. Kuriama ndila bosakoya. Rega bakarebozaga. Ruga muka shigarozaga. Lege bako siako riante basakoya. Tamani kila mtu aweze kuongea kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moto, kuna nguvu katika kuongea kwa lugha. Sasa nataka ulione somo vizuri. Naomba nikwambie, wala sikufichi, Mkristo asipoweza kunena kwa lugha, shetani anambagaza. Nitakwambia kwa nini. Taongea na wewe taratibu. Natamani kila mmoja sawa na maandiko haya aweze kunena kwa lugha. Twende taratibu. Twende taratibu. Kwa kunena kwa lugha kuna kusaidia mambo yafuatayo. La kwanza, pale ambapo huwezi kuongea, kuna majira kwenye maisha ugonjwa umekupata, mgongo unaumwa, kulala hakuna, hata ukipiga magoti baba, maumivu yanakuwa makubwa zaidi kuliko unachosema. Dakika moja mimi na switch. Rika bosa koria daraba, jeko mariando. Sijui naomba nini, lakini najua na connect kwenye mbingu. Kuna nguvu inaingia ndani yangu ambayo inanipa ujasiri. Haipiti dakika 10. Mara nyingi nimekutana na ajali uso kwa uso, nilipobadilisha lugha kaona utukufu. Mara nyingi nimekutana na vita vya uso kwa uso, sipotezi muda, vita sio vya kwangu, ni vya Bwana. Naingia kunena kwa lugha. Twende taratibu sasa. Natamani kila mmoja leo asitoke katika ibada hii bila kujua namna ya kunena kwa lugha. Jambo la tatu, kunena kwa lugha kunakupa nguvu. Jambo la nne, nisikize kwa makini hapa, nataka tuende pamoja kwa sababu usiponielewa hapo utakuwa mambo. Sikiza kwa makini. Kunena kwa lugha kunakupa nguvu ya kiroho na kukupa ujasiri. Hebu tuangalie kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasemaje? Warumi 8:26 anasema, naye Roho hutusaidia kwa maana hatujui kuomba itupasavyo. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba vile ambavyo Baba anataka tuombe. Hatujui kuomba namna ambavyo Mungu ametaka tuweze kujua namna ya kuomba. Kwa Roho Mtakatifu naye anatusaidia tuombe katika namna ambavyo Baba anaitaka. Kwa usizani kwamba wewe ndani ya nusu saa huwezi kuomba tena. Ndio maana ngoja nikwambie kitu. Ukienda kwenye kanisa, kwenye mkesha, angalia mikesha mingi. Watu badala ya kuomba, kwa sababu ni usiku mrefu, watu badala ya kuomba, unashangaa inakuwa ni sehemu ya burudani. Kwa hakuna muda wa kuomba, kwa sababu baada ya saa moja watu wamekata maombi. Inabidi uweze kuweka viburudisho. Kwa watu badala ya mkesha wa maombi wanaenda kwenye mkesha wa burudani. Ni kama mtu ameenda kwenye disco. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu, kwa maana hatujui kuomba jinsi, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Leo natamani ujue hii nguvu. Na napenda pia tusome kitabu cha msingi sana, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Hapo ndio naomba tukae kidogo ili unielewe vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Maandiko yanasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 anasema, maana yeye, hebu anzia mstari wa kwanza, utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Endelea. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha, anenaye kwa nini?
Riba sekorianteva zio boragosha. Asemi na watu. Kwani unanielewa ninapoongea? Kuna mtu ananielewa? Wangapi wananielewa? Nikisema ragashi ganasu andara dua vega zura nuba vigajo. Kuna mtu ananielewa? Eh? Unajaribu kunielewa lakini ufanye nini? Kwa nasema mtu anenaye kwa lugha asemi na watu. Mimi siongee na wewe na huna haja ya kunielewa wala sitaki unielewe. Anasema bali husema na Mungu. Kwa unaponena kwa lugha shetani hawezi kusikia lugha. Shetani hawezi kuzielewa. Lakini Mungu anakuelewa. Kwa anasema bali unena na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri ya roho yake. Ndio maana tunapokuja kuhubiri kanisani, utakuta nimesema leo naongea kunena kwa lugha, riga baje loga se akomarika na ruza karuna seka rienda raba sheko rienda raba. Utakuwa unakudanganya, utatoka umechoka, hamna kitu. Na nijaribu kujitafsiri unielewe, kwa sababu lugha sio kwa ajili ya kuja kuongea kanisani. Nafundisha leo, ndio maana natumia lugha sehemu nyingi, kwa sababu nataka unielewe. Na usiseme kama ni sijui kitu fulani cha sayansi ya hali ya juu sana. No, moyo wako ukiwa tayari leo unapokea kunena kwa lugha katika jina la Yesu. Moyo wako ukiwa tayari, kwa uandae moyo wako uwe tayari ili ukitoka kwenye ibada ya leo uweze kunena kwa lugha. Anasema anenaye kwa lugha aongei na watu, unaongea siri na Mungu. Tuendelee mstari unaofuata. Bali yeye ahutubuye asema na watu kwa kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Na kuja kuhubiri kawaida na kutia moyo na kufariji, lakini kunena kwa lugha sio kwa ajili ya kanisa ndani, ni kwa ajili ya maombi binafsi. Ndio maana natakiwa uombe. Wakati unaomba, unapoongea na Mungu, ndipo unanena kwa lugha. Twende taratibu. Swali, mchungaji, nawezaje kunena kwa lugha? Hatua ya kwanza, lazima umwamini Yesu Kristo ili upokee Roho Mtakatifu. Sikiza kwa makini sasa. Ngoja nikwambie kitu. Kunena kwa lugha ni nuru, kwa sababu shetani ni giza. Leo nikija hapa ndani ya nyumba hii, kabla sijawasha umeme, sijaweka umeme, sijaanza kuwasha taa, natakiwa nifanye nini? Hatua ya kwanza, nikaunganishe mita wapi? TANESCO. TANESCO wataleta umeme juu ya nguzo. Bwana Yesu asifiwe. Wakishaleta umeme juu ya nguzo, kama mimi nimo humu ndani, nasema umeme umeshakuja wa TANESCO. Jamani, mbona taa haziwaki? Tuanze kuomba, Baba, tunaomba taa ziwake. Zitawaka? Bwana Yesu asifiwe. Zitawaka? Inabidi niende kuchukua switch, nifanye nini? Niwashe. Ulimi wako, Roho Mtakatifu unapompokea anaingia ndani yako, anahitaji atoke, abubujike kupitia ulimi wako. Anayenena kwa lugha anaposema riasende robo zakantira bazi gori yandarabashi, anayesema ni mimi, lakini nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu ninaamsha ule moto unakuja kunena. Lazima niweze kuongea kwa ulimi wangu, sio Roho Mtakatifu. Ongee Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie mfano mwingine. Wakati wanachukua maji, ukienda hapo nyuma kuna matenki. Bwana Yesu asifiwe. Pale juu yamejaa nini? Maji. Yale maji hata nikienda kuomba, liga maji, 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 Baba, maji yatokee, maji yatatoka. Natakiwa nifanye nini? Niende kwenye bomba, nifanye nini? Nifungue. Ulimi wako ndio bomba la kufungua moto wa Roho Mtakatifu. Hiyo sio Mungu anakwambia, ni wewe unatakiwa useme ulimi wangu sasa kaa tayari kuongea. Kwa kinachoongea ni ulimi wako, kinachokuwa kusema sio Roho. Roho Mtakatifu asemi. Mimi naposema rendara zeko rienda raba shiko rabo saka rienda raba, sio kwamba kuna kitu, ni ulimi wangu ndio unacheza. Ulimi wangu ndio unapata mafuta, kuna mafuta ndani yangu. Ndio maana kitabu cha Yohana 7:38, nataka tusome tena pale. Yohana 7:38 anasema kwamba yeye aniaminie mimi na kuliamini neno langu. Sikiza kwa makini. Yohana 7:38 anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyosema, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kumbe ndani yako tayari kuna maji yaliyo hai, tayari kuna umeme umeshaungamanishwa, tayari kuna tanki la maji limo ndani yako. Kwa hiyo inabidi sasa uweze kuiruhusu kwa kutumia ulimi wako, ili mito ya maji ya uzima iweze kutoka ndani yako. Ndani yako kuna kitu Mungu ameshaingiza ambacho inatakiwa kifanye kazi katika maisha. Naomba nikwambie, kunena kwa lugha baada ya kuwa kwa hatua ya kwanza lazima ufanye nini? Uokoke. Hatua ya pili, lazima uruhusu ulimi wako uweze kuongea.
Lazima uruhusu ulimi wako. Naomba nikwambie, haijalishi utakaa na dereva wa gari masaa mangapi au pikipiki. Kuna watu mpaka kesho hawajui kuendesha baskeli, walijaribu wakaanguka na mpaka leo hawawezi kwa sababu hawajawa tayari kuendesha. Huwezi kukaa kwenye gari ukasema nimekaa na dereva nitajua kuendesha gari. Lazima uruhusu ulimi wako uweze kuongea. Lazima ulimi wako ulainishe, uchukue kwa imani kwamba sasa nataka kunena. Ruhusu ile nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi ndani yako. Baadhi ya mistari ya kuzingatia. Twende taratibu. La kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana bila nguvu ya kuingia ndani yako ya Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu katika makanisa mbalimbali mengine wanasema Bwana, unajua ukishampokea Yesu ndio Roho Mtakatifu. Ni kweli, wala hakuna maswali. Lakini kabla hujaweza kuiruhusu ile nguvu ifanye kazi, naomba nikwambie, utaangamia, utapotea wakati umeokoka. Lakini kuna mambo kwenye maisha yanahitaji uweze kuamsha ile moto wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho cha pili sura ya 2 mstari wa 4 anasema walipokuwa wamekusanyika pamoja, naye nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka kama ndimi za moto. Sasa kuna watu wanasema hivi, ile ilikuwa ni mara moja wa theolojia. Baadhi ya watu wanaosoma mambo ya theolojia, sio kitu cha kurudia, lakini twende taratibu. Twende taratibu. Tuanze na mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo aliokoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Alifanya nini? Akamwamini nani? Yesu. Alikuwa nini kwa lugha? Lakini ukienda kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 14 mstari wa 18, sikiliza Paulo anachokisema. Wakorintho wa kwanza 14:18. Kama ingekuwa kwamba kuokoka tu inatosha bila kunena kwa lugha, then ingekuwa haina maana. Wakorintho wa kwanza 14:18 anasema, namshukuru Mungu kwa kuwa nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote. Kwa hiyo ina maana sio swala kumpokea tu Yesu na kukaa ndani mwako na ukafundisha kithiolojia kwamba unajua ukishakaa na Yesu ndani mwako haina haja ya kunena kwa lugha. Anasema sasa nimefika hatua baada ya kuwa nimempokea Yesu nanena kwa lugha kupita nyinyi. Na naomba nikwambie, kama unavyojua kuendesha basikeli, umeshaona anaendesha basikeli anapanda juu ya kitabu. Umeshaona anapanda anapiga sarakasi juu, umeshamuona? Anakaa nyuma ya kiti anaendesha basikeli, anaachia mikono anaendesha basikeli. Roho Mtakatifu ndivyo unapompokea, jinsi unavyozidi kufanya mazoezi, jinsi unavyozidi kunena kwa lugha, ndivyo unaweza kuongea lugha nyingi zaidi. Mimi kwa sasa kwa neema ya Mungu naweza kuongea lugha kama 6 7 tofauti. Naweza kuanza na lugha ya kwanza, nikaenda na lugha ya pili, nikaenda na lugha ya tatu, nikaenda na lugha ya nne, nikaenda na lugha ya tano, lugha ya sita mpaka ya saba, kutokana na muda ambao nakwenda kwenye maombi. Sasa unatakiwa uanze angalau na hiyo moja. Lakini hiyo inakuja nilipoamua kusema kwamba kunena kwa lugha itakuwa sehemu ya maombi yangu. Nafundisha kanisa la watu ambao wanaanza kukua sasa. Natamani tujue. Lakini pia tukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10, tunaona namna nyingine pia watu fulani ambao walikuwa wameokoka, lakini watumishi wa Mungu Paulo na Petro 9 na 10 walipokuja kuwatembelea wakawakuta wameokoka, wamebatizwa. Kubatizwa ni kutimiza haki yote, ndio maana unatakiwa ubatizwe. Naomba utambue kwamba Mkristo asiyebatizwa ni Mkristo batili bado, hajawa Mkristo kamili. Kuna maswali utashindwa kuyajibu, lakini pia adui atakuataka. Ni muhimu sana kubatizwa kwa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kubatizwa kwa maji maana yake unazamishwa, tunaachia dhambi kwenye maji. Unapoinuka jua linatambua na mbingu na wote wanajua kwamba umebatizwa. Uchafu umeondoka katika namna ya kimwili. Lakini ubatizo naongea leo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maji ukiatia kwenye kikombe ili aweze kumwagika lazima mwage mpaka juu. Roho Mtakatifu anatakiwa kukaa kwa wingi ndani yako, ile bubujiko la maji liweze kutoka nje. Kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 18. Waefeso 5:18 anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe. Kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndio maana kunena, sio namna nyingine, na ndio Mungu aliruhusu. Hakuna namna nyingine ambayo Mungu ameruhusu katika hili. Na ndio maana kanisa lilipokuwa linafika hatua fulani, hakukuwa na nguvu ya Mungu mpaka Roho Mtakatifu alipoanza kuingia ndani, wakaanza kunena kwa lugha. Kwa nini? Naomba nikwambie, adui tunayepambana naye ni mjanja. Hii Kiingereza hiki, you know God, unajua Mungu, unajua unakaa juu mbinguni sana kule kwenye malaika, alafu wale malaika wamekuzunguka, alafu kuna malaika kerubi na maserafi wanakuimbia Bwana, hakuna.
You speak English too much. Si tunakwenda na ribase koria tele basiko na reboga sianda raba. Riga bakaye torobosha koria. Tumemaliza. Ngoma imeisha. It's not about English. Hii sio Kiingereza wala Kiswahili. Hii ni nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa. Ninatamani kila mmoja, sio kwamba ni kwa ajili ya mchungaji wala sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako wewe. Kabla sijaenda kwenye sehemu ya mwisho, nataka leo tukanene kwa lugha. Mchungaji, unaongea nini? Kama uko tayari baki na lugha, mimi sina tatizo. Lakini kile ambacho namwamini Mungu unatakiwa ukijue, nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wa kuamua kupokea au kutopokea ni maamuzi binafsi, lakini natamani leo upokee. Weka moyo wako tayari na kusema, Bwana, leo nataka ninene kwa lugha. Nimefanya mitihani mingi sana mimi katika maisha yangu. Kuna wakati unaingia kwenye mtihani, unashika pepa, unasoma swali la kwanza mpaka la 10, ngoma ipo. Unaona kama vile akili imefuta. Wanafunzi watanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na immediately ninachofanya, naingia kwenye maombi. Msimamizi anakuja, vipi brother? Ah, niko salama, niko okay. Naomba kwa sauti ya chini ndani yangu, rika. Baada ya dakika 5 nikishika pepa, nashangaa akili imerudi. Nashangaa na uwezo wa kusoma na uwezo wa kufanya mambo. Ninaingia kwenye basi, pap, kama nasafiri na basi, nashangaa moyo wangu unakuwa mzito, nakosa hata nguvu. Sasa naomba nini? Sijui naongea nini. Raga zika ya shekori. Nimekaa kwenye kiti, rika baka zika shekori basi. Raga baka. Siwezi kujua maana sijui naomba nini kwa sababu sijui kinachoendelea. Kuna wakati nakuta picha ya mtoto wangu mmoja amekuja pap. Rika, naanza kuomba. Naweza kuona kwenye ibada lakini naingia kwenye maombi. Kwa sababu sijui naombea nini, naona tu picha kwa sababu sijui zaidi hapo. Nakuta na hisia tu na mzigo kwa ajili mfano mamangu mzazi wakati mwingine au ndugu yangu yoyote. Nashangaa kuna mzigo. Sasa swala ni kwamba naongea nini, sijui anapata picha gani. Na kwa sababu sijui, na mimi naingia kwenye kutokujua. Rakopa siko ya rabashiko. Reka bakaria robosa karia reba. Baba namkabidhi reka maseko ya. Kabla sijajua, baada ya masaa matatu nampigia simu. Vipi bwana? I say nilibana na kifua fulani. Yaani nilikuwa naondoka blaza. Najua yes. Ndio maana ya nguvu. Lakini kama una nguvu ya Roho Mtakatifu utaomba nini? Kizungu kinaisha. Kiswahili kinaisha. Utaomba maneno, maneno yafika mwisho yanafanya nini? Yanakwisha. Unashangaa mtu ameshika tenzi, mtu anaimba hapo. Sio kwamba anapenda, lakini hana nguvu tena, zimeisha. Anaomba nini? Kuna nguvu katika kunena kwa lugha. Naomba sasa tuende kwenye maswali machache kabla sijafika mwisho. La kwanza, hivi unapoongea kwa lugha mchungaji, unaongea lugha gani? Naomba nikwambie, hakuna mtu anayejua lugha. Kitabu cha Wakorintho kimeeleza vizuri kwamba ni lugha mpya. Anayeweza kusikia ni Mungu tu, hata shetani. Hapa napoongea kwa nimeanza kusema rika basi kule. Naomba nikwambie, na communicate na mbinguni, ikulu moja kwa moja. Kuna nguvu ambayo inanizunguka. Kuna uwepo wa Mungu ambao unatembea na mimi kwa sababu ninanena kwa lugha. Hakuna mtu anaweza kujua tafsiri, ila Roho huyo huyo anayetuongoza kunena kwa lugha anaweza kuruhusu ikatafsiriwa. Kwa hiyo nakuja kanisani nikasema raboshe koli santele bazile bajia garabosa, kwamba sikilizeni maneno nahubiria leo, kwa maana Bwana anataka kubadilisha maisha yako kwenda kiwango kingine. Hapa nimetafsiri. Niliomba kwamba Mungu unapoongea katika kitu hiki naomba nipate tafsiri. Kwa pale pale napoanza kunena tu napata tafsiri ili uweze kunielewa. Kwa Mungu anaweza kuruhusu tafsiri ikatokea. Na sio lazima nitafsiri mimi. Kama nao umejazwa Roho Mtakatifu unaweza kufika toka tafsiri pia. Kwa sio lugha ambayo inaeleweka, hata shetani haijui. Ndio maana unatakiwa uipate. Maadamu umeokoka, kuna kitu kitabubujika ndani yako kitakupa nguvu. Kuna wakati unatembea unakuta mshale umekupiga mgongoni hapa, alafu hujui umetokea wapi, hujui unaombaje. Baada ya kusema kwa jina la Yesu, mimi naingia tu rika bakasema roba sheko rianda kabase rika maseko rianda reba shiko, dakika 5 haipiti, sharondoka, niko mzima. Na waza hivi nilikuwa siwezi kunena kwa lugha, nilikuwa naombaje? Baba, naomba unisaidie. Bado maumivu. Baba, utaomba yote, sauti inatoka, umeisha. Hamna kitu. Lakini kunena kwa lugha, oh, kunakupa direct connection. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaojua siri, kuna siri mtu Mtandao ni hii hapa, lakini wewe unanipigia namba hii hapa. Hii namba ni namba maalum. Sawa? Ukipiga hii unanipata moja kwa moja tu kunena kwa lugha. Watu wengi wanaweza kumtafuta Mungu, lakini unaponena kwa lugha ni mtoto analia aba, baba, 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 mbingu zinasikia, malaika wanasikia. Ndio maana inaitwa lugha za malaika, kwa sababu malaika wanakuelewa vizuri sana, lakini hakuna shetani anaweza kuelewa, amefungwa kwenye hilo. Kuna nguvu kubwa katika kunena kwa lugha. Matatizo mengi, 80% ya Wakristo yanaweza kuondoka kwa sababu, ngoja nikwambie, kanisa la kwanza hawakuwa na Biblia katika Agano Jipya. Ni miaka 100 baada ya kanisa la kwanza ndipo imetokea Agano Jipya. Lakini ile nguvu ya kunena kwa lugha iliwapa ujasiri wa kumhubiri Yesu bila maswali. Walipata nguvu nyingine katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ili unene kwa lugha unahitaji kuwa na ujasiri. Tutakapokuwa tunaomba, ukiona kuna bubujiko ndani yako nataka kutoka, uruhusu ulimi wako uongee. Kitakachoongelewa katika ulimi wako chochote, naendelea nacho. Naendelea, wala usichoke na usiishie hapo. Ngoja nikwambie, kuna watu wengi ukiwauliza leo humu ndani ambao wameokoka siku nyingi, wakwambia zamani nilikuwa naweza kunena kwa lugha, siku hizi sineni tena kwa lugha. Waliacha. Ukiacha lugha inapotea. Ukiacha tu kuomba kwa lugha, lugha baada ya muda fulani unakuwa sifuri. Utaitafuta, utaanza kuigizia. Unasikia mtu anamuona mchungaji anaongea kerobo na anaanza kerobo shaka ni lugha yake mwenyewe ametunga, sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu alikuwa na alipata mfano maombi kama leo tutakapoomba, utasikia kuna nguvu na utaanza kuongea. Naomba nikwambie, hatuongee lugha moja. Mwingine unaweza kushangaa umekuja hapa unaongea tu ka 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 ka, ndio Mungu alikupa neema hiyo hiyo, nenda nayo. Mwingine ba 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 ba. Kuna nguvu maana unatoka kwenye bubujiko la ndani, ndio lugha yako. Usitaki kuiga sasa anapoongea. Kadri Roho mwenyewe apendavyo, sio wewe. Ni mapenzi ya Roho Mtakatifu. Mwingine anaweza kuongea ndio nakwenda hiyo na lugha yake, lakini mbingu zinasikia na mbingu inafunguka. Nataka ujue mambo ya kiroho makubwa kidogo, lakini nataka uelewe. Jambo lingine, maswali magumu, nataka kujibu maswali magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa pili. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili ni kwamba yule anayenena kwa lugha asemi na nani, bali anasema na nani? Kwa usiongee na lugha kwa sababu ya mtu. Huwa tuongee kanisani kunena kwa lugha, nafundisha ndio maana nakuelekeza, lakini unanena na Mungu, uongee lugha kwa ajili ya mtu. Ndio maana huwezi kwenda sehemu kaza kusema mimi nanena kwa lugha tu, utapoteza muda tu. Na wale ambao ni waoga, unajua kwenye kanisa kuna watu waoga, wakisikia riba sekuria bakode tangadigana ozaka roba shekere, anaanza kuogopa. Ni woga, sio kwamba ni kweli ameguswa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna watu waoga, kuna watu tuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nikwambie, lugha ni kwa ajili ya kuwasiliana mtu na Mungu wake. Hiyo ndio kitu ambacho ni cha msingi sana. Hili ni swala la kiroho. Kwa mtu wa mwilini anaona kama upuuzi, kama kumwambia mtu eti ukimkiri Yesu kwa kinywa, Yesu Kristo na kupokea wewe, eti unaokoka. Haiwezekani. Unaongea nini wewe? Mambo ya siasa hiyo. Mambo ya kiroho kwa mtu ambaye hajamwamini Yesu ni nini? Upuuzi. Mambo ya Mungu mengi ni upuuzi, lakini katika upuuzi huo huo tunafanya mambo makubwa. Katika upuuzi huo huo tunafanya mambo makubwa. Kwa kuna wakati inabidi uwe kama mtoto mdogo, ukubali mambo fulani ya Mungu yaweze kutokea kwenye maisha yako ili uweze kupata neema. Kuna kipindi nilikuwa naenda kwenye interview sehemu fulani, na tulikuwa watu kama 10, wote tuna sifa za aina moja, miaka ya nyuma, wakati bado vijana, na wote tuna nguvu, wote tunaweza kuongea vizuri. Nani achukuliwe, nani afanye nini? Sasa unafanyaje? Interview imeshakuja, kila mtu akaingia kuomba kivyake, kila mtu anaomba kilugha yake, lakini unaomba baadaye unafika tunasema, ah, basi mimi namngojea Mungu tu kwa sababu nimechoka kimwili. Nikakumbuka, naweza kunena kwa lugha, nikaenda chooni dakika chache. Rika basi bashika sekuria rika bako sako Moto kaanza kuwaka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia kwenye interview, nikapata amani ambayo sijawahi kuipata, utulivu ambao sijawahi kutulia. Alipouliza swali la kwanza, huku napata kitu kinaniambia ongea hivi. Swali la pili, ongea hivi. Kuna nguvu ikaingia ndani yangu ikanipa tofauti. Kuna wakati unaamka asubuhi hata senti 5 hakuna mfukoni. Unaamka unashangaa, yaani hata ile hela kusema leo nakula nini sijui, na unatamani usikwambie kwamba kuna mahitaji haya nyumbani na yale, kwa sababu ukishakuwa baba inabidi ukubali vitu vimekuwa migumu. Unafanyaje? Kwa sababu wakati watu wakisema naenda kuomba, baba nisaidie, maono yanaisha mwisho. Naingia chumbani, rika zekorianda maso karianda rabake. Mara nyingi simalizi maombi, nashangaa simu imekuja, ase tumekutumia hela huko. Ninaongea kuhusu communication na mbingu. Nakwambia kunena kwa lugha kuna majibu ya maswali magumu sana kwenye maisha yako. Mtu anayenena kwa lugha na anaomba kila siku kunena kwa lugha, hakuna mchawi anaweza kumgusa. Hakuna kitu kibaya kinaweza kumgusa, kwa sababu ni moto, na ndani yake anapotembea anatembea kama moto. Kuna wakati unaingia dukani unakuta nywele zinasimuka, duka tu la kawaida la mtu, ujue kwamba wameshamwagia mambo yao. Maana maduka mengi wanaweka dawa pale mlangoni kwa ajili ya kukamata watu. Ndio maana kuna duka ukishaanza kwenda huwezi kuacha, itabidi uende kila siku. Na ndio maana maduka yote wanapoanzisha watu lazima waite mtu ambaye ni wa kiroho ili aweze kuweka mambo sawa, ili unapoingia macho yanabadilika, mwili wako unabadilika, unaanza kuona kama pazuri sana kuliko hata mbinguni. Kwa mara nyingi nikiingia kwenye maduka kama unashangaa mwili unasimuka, najiuliza nasimuka kwa nini? Kwa napoingia siendi kwenye kitu changu, inabidi nikae pembeni. Riga basi kulia. Mara tatu mtu kwenye duka akaniita akaniambia, brother, naomba uondoke. Sasa nilikuwa natikisa nguo zake. Kwa sababu ni nguvu tofauti. Nguvu naingia nayo mimi na yako ni tofauti. Wenyewe wanakuwa wameshatamka matambiko kwa ajili ya watu. Wanakamata nafsi za watu. Wanakamata uchumi wa watu. Wanakamata hela za watu zije kwao. Sasa unapoingia mtu ambaye rangi yako ni tofauti, wanakustukia. Napenda nikwambie, kunena kwa lugha ni zawadi ambayo ukijua na ukaweza kuitumia itakusaidia katika mambo mengi. Mstari mkubwa wa kuweza kukumbuka kabla sijaenda kwenda kuomba ni mstari wa Rumi sura ya 8 mstari ule wa 26. Natamani tu tuusome kwa kuweza kukumbuka tena. Kwa nini tunaomba kwa lugha? Kwa nini tunanena kwa lugha? Ni kwa sababu ya Warumi 8:26. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Sivyo? Kwani mwanadamu wa kawaida utaomba masaa mangapi? Uliza mtu yote anayeomba. Ukipitisha saa moja unaomba, umechoka. Saa ya pili umechoka. Hata mtu anakuambia nimeomba usiku mzima, anakuuliza umeombaje? Yaani unafanyaje fanyaje? Na Roho naye hutuwezesha na kutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Yesu anasema msiombe kama wanafiki na kuwa na maneno mengi, kupanga lugha, kupanga sayansi, mpaka unatumia sijui Mungu unajua hata mchanga huu, udongo huu, unajua hata mti huu, hata mzizi wake, hata kule ndani inapotembea kwenye fibula, sijui photosynthesis, unajua. Why? Hii sio grammar. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea nguvu. Ufalme wa mbinguni ni nguvu. Anasema lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kugua kusiweza kutamkika. Ndani yetu lile bubujiko la Roho linatusaidia kuomba kusikoweza. Sasa nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Ndani yako tayari kuna bubujiko tayari. Baada ya kuwa umemwamini Yesu, hata kuja kanisani hapa na maana umemwamini Yesu. Kwa sababu umekuja umemwamini Yesu, kwa kuna bubujiko la uzima. Unatakiwa sasa ufungue bomba, ulimi wako uweze kunena lile bubujiko. Hakuna mtu anaweza kusaidia kunena, ni wewe ndio unafungua ulimi wako. Biblia inasema kwamba nguvu ya maisha au kifo iko katika nini? Ulimi. Ulimi una uwezo juu ya uhai na uzima. Anasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kufanya mambo makubwa. Kwa ulimi wako ni lazima uruhusu ili upate uzima. Bila kuruhusu ulimi wako utabaki tu hivi hivi. Kama taa, yaani taa unapowasha pap, kama hujawasha hujabonyeza, hakuna kitakachotokea. Kwa huwezi kunena kwa lugha kama hujaruhusu ulimi wako.
Ni wewe ndio unaruhusu. Kama bomba la maji niliyokuambia, uwezi ukasema maji yatoke, bomba umefungua kidogo. Tutakapokuwa tunaomba, kuna mtu utasikia kitu kinakuja kwa kasi ndani yako. Nenda tu. Nenda hiyo na wala usiachie. Ndio umeanza kupata nguvu. Utakapoanza kufanya hivyo kila mara, utashangaa kuna lugha inaanza kubadilika. Utashangaa kuna nguvu inaanza kuingia ndani mwako. Baadaye unaanza kunena lugha nyingi, sio moja. Baadaye utaanza na ba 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 masaa matatu, lakini katika hilo unaonyesha na Mungu. Lakini baada ya muda, kama unaendelea kuomba kila siku, mfano binafsi katika maisha yangu, lazima angalau sio chini ya nusu saa mpaka saa moja lazima ninene kwa lugha. Vinginevyo kunakuwa una nguvu. Kwa sababu mahubiri tunakuja kanisani sio kupanga lugha. Yaani sio chama cha siasa kwamba unaweza kuongea watu kwa washawishi. Hapana. Ni nguvu ya kubadilisha roho za watu. Kwa lazima uwe na nguvu ya tofauti. Kwa ni muhimu sana ukajua kwamba wewe ni bomba la maji. Fungua sasa ukaweze kunena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unachotakiwa kufanya ni kwamba lugha yoyote itakayokuja baada ya kuwa tumeomba pamoja, iruhusu iongee. Na hiyo ndio lugha yako Mungu anataka uende nayo. Ukiamua kukaa kimya, ukabaki tu, mchungaji anasema tuombe. Bwana hiki kitu hapa siasa siasa. Sawa. Tabaki miaka 20, kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako yatakufia kama ulivyo, sababu una nguvu. Kuna lugha shetani haielewi, ni kunena kwa lugha. Lugha nyingine zote anakuelewa, lakini unapofika hatua ya kunena kwa lugha, hakuna shetani anaweza kuelewa. Lakini pia mambo mengi ya miujiza katika mambo ya kiroho yanatokana na kunena kwa lugha. Hatua ya kwanza, kabla tujaenda kwenye maombi, kama kuna mtu katikati yetu hajampokea Yesu bado, kwa sababu sifa ya kwanza kunena kwa lugha ni kuweza kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama kuna mtu katikati yetu hajampokea Yesu bado, naomba uweze kunyosha mkono pale ulipo na upite mbele katika jina la Yesu. Kama kuna mtu hajamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ninaomba uweze kupita mbele tuombe pamoja katika jina la Yesu. Kwa sababu unapokuwa hujamwamini Yesu, hiyo nguvu haikuhusu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hiyo nguvu inakuruhusu. Roho, naomba tusimame. Shuka tena. Roho, shuka tena. Roho, shuka tena. Roho, shuka tena. Roho, shuka
Shuka tena, shuka tena, shuka tena,
kama siku.
kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Naomba unisikilize. Unahitaji kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu yuko hapa kukupa lugha. Anachotaka kwako ni ulimi wako kuweka sawa. Anataka ulimi wako uweze kuwa mwepesi. Tutakapoenda kuomba ombi la kwanza, la pili na la tatu, tutakapofika ombi la tatu, ruhusu ile nguvu inayotokea ndani mwako itoke katika ulimi wako, alafu nena kile ambacho kitakuja. Kama itakuwa ni uendelee, endelea tu, wala usiachie. Hiyo ndio nguvu yenyewe. Ngoja nikwambie, hii sio sayansi, hii ni imani kwamba Baba, ninaamini nilichosikia, sasa ninafanyia kazi.
Lakini naomba nikwambie, haijalishi itakuwaje, kama hutaki kuachia ulimi wako hutanena. Kama utakaa tu kistaarabu hutanena. Lakini kama leo unataka kupata ile experience, ile udhihirisho, amua kulegeza ulimi wako. Na ukiachia ulimi wako baada ya ombi la tatu, utashangaa kuna nguvu inawaka ndani yako. Iachie itoke. Sasa itoke, itatoka na lugha gani? Ruhusu. Biblia inaongea katika kitabu cha Isaya 28:11, anasema ni kama mtetemeko, lugha ya kutetemeka. Kwa hiyo unaona mtetemeko kwenye ulimi wako, uruhusu, usiuachie, usiseme. Ukifanya hivyo umemaliza, hiyo nguvu imeisha. Lakini ruhusu ulimi wako raba siga sikufundisha useme vipi, lakini acha ile nguvu ifanye kazi, ndio ikuachie uweze kunena katika jina la Yesu. Ikuachie uweze kunena katika jina la Yesu. Na mtu yote ambaye anaweza kunena kwa lugha leo, nena ili nguvu na moto wa Mungu uweze kufanya kazi ndani yako. Achia ile nguvu ifanye kazi. Ninasema hivyo kwa njia ya kusaidia, usije ukashindwa kuelewa au ukadhani kwamba ni kitu ambacho unahitaji. Naomba nikwambie, Mungu hatashuka akasema hey, anza kunena kwa lugha. Hamna kitu kama hicho duniani. Sawa. Ni wewe mwenyewe kusema sasa naamua kunena kwa lugha. Fanya maamuzi. Kama unaendesha baskeli au pikipiki, lazima ufike hatua kusema siku moja naweza. Ila ukitaka kila siku ushikiliwe, naomba nikwambie utashikiliwa sana. Ukitaka kila mara ushikiliwe, naomba nikwambie utashikiliwa sana. Amua leo kuendesha gari yako mwenyewe, alafu mruhusu Roho Mtakatifu akubujike maji ya uzima ndani yako mpaka uweze kuona nguvu ya Mungu ikitembea ndani mwako. Roho shuka, Roho.
Shuka tena, Roho, shuka tena, ewe Roho, shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Shuka tena.
Kama unahitaji kuweza kupokea moto mpya wa Roho Mtakatifu, inawezekana ulipokea hapo nyuma, unataka kupokea, naomba upite mbele tuweze kuomba pamoja. Roho
Shuka tena,
usimwonee haya mtu. Hii ni habari ya kwako na maisha yako.
shuka tena,
Yawezekana ulikuwa unanena huko nyuma, imetokea imepotea. Yawezekana leo unahitaji tena moto uingie ndani mwako. Ewe Bwana, Roho,
shuka tena, kama siku,
kama siku ya Pentekoste.
shuka tena,
Kama Yake.